Wa SQF TV asubuhi ya mapambazuko nzuri kabisa Mwenyezi Mungu ametujalia. Ni tarehe 28 ya mwezi wa pili 2025. Leo ndo siku yetu ya mwisho kumaliza mwezi huu wa pili, ambapo mwezi wetu wa tatu tutakapoingia tarehe 10 hadi tarehe 14 tutakutana katika hospitali ya manispaa Kahama kwa ajili ya kutoa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi. Ukisikia taarifa hii mjuze na mwingine ili aweze kufika siku moja kabla, na huduma zetu tunatoa bure kabisa. Uko nami Pendo Goton na kurusha matangazo yetu kupitia hapa studio zetu zilizopo Njiro, Arusha, Tanzania. Magazeti asubuhi ya leo, gazeti la Mwananchi limeandika kwamba wabunge, madiwani na watie nia matumbo joto, wingi wa wajumbe wa vurugwa vichwa, wadau wasema ni mkakati wa CCM kudhibiti rushwa, wajumbe wapya kutoka makundi haya. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini Samia atoa matumaini bei gesi ya kupikia kupungua. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Hayo ni mambo mazuri leo kwa anazidi kujiri kule mkoani Tanga. Hayo kuna baadhi ya watu wamepatiwa gesi, ambapo pia amesema vituo vya gesi vianzishwe vile vya kubadilishia gesi, endapo mtungi wa gesi utakapoisha pale kuna sehemu kwenda kubadilishia vijijini. Lakini pia habari nyingine, wimbi dawa za nguvu ya kiume janga kwa vijana. Jarida la Afya limeandika hivyo. Wimbi dawa za nguvu za kiume janga kwa vijana. Sawa, hatari sana vijana, mpo kwenye wakati hatiani. Haya, mtafute dawa haraka. Kitanzi kipya wakopeshaji mitandaoni karibu kitanzi kipya wakopeshaji mtandaoni yameandikwa katika ukurasa namba 3. Lakini kauli ya Daktari Slaa akirejea uraiani, habari hiyo unaipata pia katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, mtoto apewa kiti cha Rais Samia, ni mwanafunzi wa kidato cha pili, aeleza namna kazi inavyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Daktari Samia azindua mpango wa matumizi ya gesi Tanga, atoa agizo kumaliza shida ya maji wilayani Mkinga. Yameandikwa katika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Daktari Samia amefanya uteuzi wa viongozi na kumpangia balozi kituo cha kazi. Haya yameandikwa pia katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge katika ukurasa namba 4. Lakini balozi Nchimbi awasili Namibia, msiba wa Sam Nujoma, habari unapata katika ukurasa namba 3. Katika gazeti la Uhuru vijijini, Tanga ya Daktari Samia Suluhu Hassan, shilingi trilioni 3.1 zilizopelekwa na serikali ya awamu ya sita Tanga za wachachu ya miradi ya maendeleo. Lakini Daktari Nchimbi aongoza CCM mazishi ya Sam Nujoma, ukurasa namba 3, yameandikwa katika gazeti hili la Uhuru vijijini. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, mvutano waibuka CCM wanahabari, ni katika kuaga miili ya waliopata ajali, msafara mwenyekiti wazazi, spika aingilia kati, endelea katika ukurasa namba 3. Laya ametolewa kabisa, yupo huru, asema anamwachia Mungu, adokeza kusudio la kurejea Chadema. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Gazeti la Majira, Samia atoa maelekezo mradi wa maji Mkinga. Haya sasa, amesema umetumia fedha nyingi, aagiza viongozi wajipange. Kampuni ya Oryx Gas ya mwagilia pongezi kampeni ya nishati safi ya kupikia yaanika mikakati yake, imeandikwa katika ukurasa namba 4 gazeti la Majira. Hivyo gazeti la Jamvi la Habari ndo gazeti la mwisho kukusomea. Serikali ya awamu ya sita yavunja rekodi uwekezaji. Hayo yameandikwa katika gazeti hili. Lakini pia Daktari Slaa aipigia magoti Chadema. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Daktari Nchimbi atua Namibia kuhudhuria mazishi ya rais mstaafu Sam Nujoma. Habari hii unapata pia katika ukurasa namba 3. Ni machache kati ya mengi yaliyoandikwa katika magazeti ya asubuhi ya leo nimekusomea. Basi hakikisha unaenda kununua nakala yako kisha ukasoma kile ambacho kimeandikwa ndani ya magazeti ya asubuhi ya leo. Nikusisitize, tarehe 10 hadi tarehe 14 kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya manispaa Kahama. Fika siku moja kabla, na huduma zetu tunatoa bure kabisa, upasuaji wa mdomo wazi. Kwa niaba ya wale tulioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gorton. Tukutane baadaye katika habari za jioni.